Moja kati ya maswali ambayo wanadamu wamekuwa akijiuliza mara kwa mara na ambalo linatawala fikira za wengi ni kwamba ni lile swali la kutaka kufahamu dhumuni la maisha yake hapa duniani. Tumekuwa tukijiuliza, mimi ni nani na kwa nini nipo hapa duniani? Na katika kutafakari huko kuhusiana na dhumuni letu katika maisha, ndipo wengi wetu ni kwamba huwa tunafikiria kuhusiana na kazi au wito wetu. Sasa kuna tofauti kubwa na uhusiano mkubwa kati ya kazi na wito. Na katika somo letu la leo kwamba tutaangalia tofauti iliyopo kati ya kazi na wito. Nikukaribishe uweze kujifunza hapa, tuwe pamoja. Mimi naizungumza hapa naitwa Jawadu Maguru, tuwe pamoja, karibu sana. Naomba tuanze na kazi. Kazi ni nini? Neno kazi linawakilisha aina ya huduma unayoitoa kwa mabadilishano. Kwa kufanya kazi unakuwa unatoa muda ulionao au muda wako. Unatoa muda wako, unatoa juhudi, unatoa ujuzi, umakini na maarifa pia, na ufahamu kwa ujumla, na ufahamu wako kwa ajili ya kujipatia kipato. Na kitendo hiki ambacho ndicho ambacho kinajulikana na kufahamika kwa wengi kama ajira, biashara, posho na kadhalika. Na unaweza ukawa na sababu nyingi za kwa nini kila siku unaenda kufanya kazi, lakini kama haupo huru kifedha kujiingizia kipato, hili ndio azimio kuu la kazi, kwamba lazima kazi kuingizia kifedha au kipato, na ndio azimio kuu la kazi. Lakini tukija katika nafasi ya wito, neno wito linawakilisha maslahi binafsi na linasema ni kile anachopenda kinachomvutia na kumsukuma mtu. Huu ndio wito. Wito sio kitu ambacho wewe unataka kufanya, bali ni kile kitu ambacho unahitaji kufanya. Nirudie tena kwamba wito sio kitu ambacho wewe unataka kufanya, bali ni kitu ambacho kinakubidi, unahitaji ukifanya, unahitaji kufanya. Hiki ni kitu ambacho huwa kina mguso mkubwa sana wa ndani yako wewe. Lakini licha ya hilo, wito nao unaweza kukuingizia kipato au ukawa ni kazi pia. Na wito unaweza kukuja kupitia maeneo mbalimbali kama vile sanaa, usanifu au shughuli zozote zile za kiubunifu, kwa mfano uandishi, uchoraji na mambo mengine. Lakini licha ya hayo, wito wa kweli na wenye nguvu ni ule wito wa utumishi. Na huu ndio wito. Sasa huu ni wito ambao wenye nguvu kubwa sana. Na kupitia wito huo ndipo tunapokutana na huduma kadha wa kadha za kujitolea, kama vile kufundisha, kufanya kazi pamoja na watoto na pamoja na wazee, kutoa misaada mbalimbali na hata kutaka kuleta tofauti katika jamii na mambo mengine na kadhalika na kadhalika. Mpaka hapo tunaweza kuona tofauti kubwa, tofauti kuu iliyopo kati ya kazi na wito ni kwamba kazi ni kwa ajili ya kipato na wito ni kwa ajili ya ukinaifu au utoshelezi, kwamba inabidi utoe huduma kuwasaidia wengine. Huo ndio wito. Lakini kazi ni kwa ajili ya kipato. Lakini tuendelee kufahamu kwamba inaweza ikatokea kuwa ukawa unaipenda sana kazi kiasi kwamba upo radhi kuifanya hata bure kama una uwezo wa kufanya hivyo. Katika hali ya namna hii, hapo kazi huwa inabadilika na kuwa wito. Na ikiwa wito utaanza kuzalisha faida, basi nao unabadilika kuwa kazi vile vile. Na huo ndio uhusiano na tofauti iliyopo kati ya kazi na wito. Kwa hiyo, kwa ufahamu huu, nadhani utakufungua akili yako ili uweze kufahamu kwa uzuri kwamba upo katika nafasi ya nafasi gani? Unafanya kazi au upo katika wito? Lakini vyote hivi viwili vinaweza vikageuka kwamba kazi ikawa wito na wito ukawa ni kazi. Mada yetu ni kwamba ilikuwa nasema utofauti uliopo na uhusiano uliopo kati ya kazi na wito. Nakushukuru sana kwa kusikiliza. Karibu sana tena ndani ya Skills Path Networks. Asante sana, usisahau kusubscribe, lakini pia nikuombe uweze kumshirikisha mwingine aweze kupata elimu hii, utofauti uliopo na mahusiano yaliyopo kati ya kazi na wito.